Niseme kwa ufupi, tulilazimika kukutana na viongozi kwenye kata kwa sababu ya imani tulionayo. Dhamana yetu ya kuwa viongozi wa jimbo imetokana na ridhaa mliotupa tarehe 9 Disemba mwaka 2023 Pugu Manyosa Peoples. Kwa hiyo heshima ile ile ilitusukuma kurudi kwenu, kwa kuwa ninyi ndio watendaji kazi pamoja nasi na siku zote mko karibu na wananchi na wanachama, ngazi za misingi, ngazi ya matawi na ngazi ya kata. Tusikie ninyi mnaona nini na sasa mnataka nini. Maoni tuliyoyakusanya ni ujumbe tosha. Ukonga ipo tayari kwa mabadiliko. Ndugu viongozi na waandishi wa habari, mwenyekiti wa jimbo la Ukonga, baada ya kutafakari kwa kina, nikiangalia programu mbalimbali za chama ambazo zimekwama, tukianza na CHADEMA Digital, tumesajili sana, lakini kadi mpaka leo hakuna, isipokuwa tu ahadi za njoo kesho, njoo kesho kutwa. Zinatengenezwa, ziko mitamboni, internet imeshuka, mfumo umejifunga, mkandarasi hajafungua, ma IT wanafanya matengenezo. Kwa bahati nzuri, vijana wazuri kabisa, wasomi wazuri kabisa wa IT wakasema hapana, mnachezewa akili. Mfumo huu haumilikiwi nasi, ila unamilikiwa na kandarasi fulani, na hii ndio sababu hatuna mamlaka ya kuingia huko na kukomandi mkapata haki zenu. Peoples. Hiyo ni sababu mojawapo ya kutosha, sio tu kutuagiza bali kutulazimisha mabadiliko.
Na ndio maana nikaamua usiku na mchana, nikawaza binafsi, nikasema kwamba kama sibadili namna ya kufikiri, siwezi kubadili namna ya kutenda. Sasa hivi nahitaji kubadilika namna ya kufikiri na namna ya kutenda. Nikasema kwamba kwa lolote liwalo, nitakuwa mfuasi wa mabadiliko ndani ya chama, kwa malengo kwamba mabadiliko ndani ya chama yakifanikiwa, tutaenda kuleta mabadiliko ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mabadiliko hayaishii kwenye chama, mabadiliko haya yanatakiwa yaende mpaka nje. Sasa kama sisi ndani ya chama hatuwezi kubadilika, tuamini kwamba hatuwezi kubadilisha sisi nani serikali. Tusifikirie kupata madaraka kama sisi ndani ya chama hatubadiliki namna kutenda. Ninyi wote mashahidi, tumefanya uchaguzi wa kwanza kwa namna ile ile, tunashindana na chama kile kile na matokeo yanakuja yale yale. Tumefanya uchaguzi wa pili na chama kile kile kimetushinda kwa mbinu zile zile, na watu ni wale wale na wagombea ni wale wale, kwa mtindo ule ule. Tumebadilika, tumeshindwa kubadilika, na ndio maana hatuwezi kumshinda CCM. Kama mnataka kubadilika, ni lazima tubadilike ndani ya chama, tubadilishe mbinu, tubadilishe watu, tuweze kumshinda CCM. Kama tutashindwa sisi kubadilika ndani ya chama, hatutaweza. Kwa ndugu mlionipa dhamana ya uongozi, na nawaahidi liwalo na liwe, mimi nipo kwenye mabadiliko usiku na mchana, na kura yangu kwa Antipas Tundu Lissu.